Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa second preliminary round dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya AL Ahly Tripol kutokea katika nchi ya Libya, ambapo ikumbukwe kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba waliweza kuanza safari tarehe 11 siku ya Jumatano ya mwezi Septemba kutoka katika nchi ya Tanzania, ambapo Simba tarehe hiyo 11 waliweza kulala katika nchi ya Uturuki. Lakini alfajiri ya Septemba 12, yani siku ya leo Alhamis, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kikaweza kuanza safari kutoka katika nchi ya Uturuki kwa ajili ya kuelekea katika nchi ya Libya, na hatimaye majira ya saa 9:30 alasiri mchana kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kufanikiwa kufika salama katika mji wa Tripoli Libya kwa ajili ya kwenda kukabiliana na kikosi cha timu ya soka ya AL Ahly Tripol. Na ikumbukwe kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya AL Ahly Tripol, mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 15 ya mwezi Septemba mwaka 2024, na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kufika mapema siku tatu kabla ya mchezo huu ikiwa ni sehemu ya kuzoea mazingira ya pale nchini Libya. Na habari njema ni kwamba kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kupokelewa na viongozi wa klabu ya soka Simba ambao walitangulia kwa ajili ya kwenda kuratibu shughuli pindi tu Simba ambapo itakapofika iweze kupokelewa vizuri. Bila kusahau kuna mashabiki wa Simba ambao wanaishi katika nchi ya Libya nao pia wameweza kujitokeza kuwapokea Simba. Ukiangalia Simba walivyopokelewa, wamepokelewa kifalme kweli kweli. Lakini taarifa ni kwamba klabu ya soka ya AL Ahly Tripol, kwa sababu wao ndio walikuwa wenyeji, walitakiwa kuipokea klabu ya soka ya Simba, yani kuandaa basi sambamba na viongozi wao kwenda kuipokea Simba kwa sababu wao ndio wenyeji. Kwa hiyo wanatakiwa kuwaonyesha Simba mazingira. Lakini kikosi cha timu ya soka ya AL Ahly Tripol kimegoma kujitokeza wala kupeleka basi kwa ajili ya kuipokea klabu ya soka Simba. Kwa hiyo wameanza kuitoa Simba mchezoni, lakini Simba tayari walishagundua figisu kama hizo, ndio maana waliweza kumtanguliza mratibu wa klabu ya soka Simba Abbas kwa ajili ya kwenda kuandaa mazingira pindi tu Simba ambapo itafika basi iweze kupokelewa katika mazingira mazuri. Kwa ndio hivyo mnyama Simba ameweza kuwasili katika nchi ya AL Ahly Tripol na mapokezi yake yamekuwa inake kwa sababu tayari Simba walishakuwa wameratibu safari yao. Na habari nyingine ni kwamba kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kimeweza kufanikiwa kufika katika nchi ya Ethiopia ni kikosi cha wachezaji 22, ambapo kikosi hiki kinaongozwa na magolikipa watatu, yani Aishi Manula, Musa Kamara, Ali Salim Katoro. Kwa upande wa mabeki ambao Simba wameweza kwenda nao ni mabeki saba, yani Shomari Kapombe, Kelvin Kijili, Mohamed Hussein Tshabalala, Valentin Nouma, Che Malone Fondoh, Chamou Karaboue na Abdurazak Hamza. Huku eneo la kiungo ambao Simba wameweza kuondoka na viungo 11, wameondoka na Agustino Kejefa, Debora Fernandes Mavambo, Awesu Ali Awesu, yusuphkagoma, Joshua Mutale Budo, Edwin Balua, Fabrice Luamba Ngoma, Jean Charles Ahoua na Kibu Dennis Prosper. Au ndio viungo sambamba na mawinga washambuliaji ambao Simba wameweza kutua nao pale katika nchi ya Libya. Na habari nyingine ni kwamba mastrika ambao Simba ameweza kwenda nao ni mastrika watatu, yani Steve Mukwala, Valentino Mashaka na Leonel ATEBA. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha mnyama ambacho kimeweza kuwasili katika nchi ya Libya siku ya leo. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao Simba wameweza kuacha katika ardhi ya Tanzania ni wachezaji saba: Ladack Chasambi, Saleh Karabaka, Hussein Abeli, David Kameta Duchu, Hussein Kazim, Omari Abdalla Omar na kwa upande mwingine Ayubu Lakred. Sababu za Ayubu Lakred kuachwa, yeye ni mgonjwa, lakini wachezaji wengine hawapo sehemu ya mipango ya mwalimu katika mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya AL Ahly Tripoli. Kwa hivyo Simba wameweza kuacha jijini Dar es Salaam wakiendelea na programu nyingine wakikisubiria kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kitakaporejea nchini Tanzania. Na habari njema ni kwamba mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Gulam Dewji naye pia ameanza safari kutoka katika nchi ya Dubai ambapo ndipo anaishi kwa ajili ya kwenda katika nchi ya Libya kwenda kutazama mchezo wa Simba, kwa sababu ikumbukwe Mo Dewji kwa sasa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka Simba, na ameweza kuahidi kwamba kila mechi ya kombe la shirikisho ambayo Simba watacheza nyumbani na ugenini, basi ataweza kwenda kuhudhuria na kuitazama ili aweze kujua ni wapi ambapo Simba wanakwenda kuitengeneza iwe imara na kuweza kulibeba kombe hili la shirikisho barani Afrika. Hebu bwana, kama ni mshabiki wa Simba, taarifa za Simba kufika salama katika nchi ya libya, wewe umezipokea vipi? Comment katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.